Gazeti moja kwa moja, gazeti Majira ukurasa wake wa kwanza, CCM kupinga umea Coltin, wadai kutowatambua meya naibu wake Ilala, watoa sababu nne za kupinga ushindi. Pia kuna habari hapa ambayo nasema mwili wa Leticia wa wasili da, Makinda amwelezea marehemu kuagwa leo. Ni habari katika ukurasa wa kwanza gazeti Majira. Moja kwa moja sasa naelekea upande wa gazeti Habari Leo ukurasa wa kwanza, ekari 3,000 za leta kizaazaa Kigamboni zilikuwa za mwekezaji, watu wauza 700,000 kwa eka, wengine wajigawia wenyewe, wataka Lukuvi aingilie kati. Viwanda vitatu vya ngozi kujengwa. Moja kwa moja naelekea upande wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Maalim Seif ajitoa mazungumzo Zanzibar, afanya kikao kizito cha siri da na Lowassa, viongozi Ukawa na kupanga mikakati. Pia kuna habari inasema utapeli bomoa bomoa. Ni habari hizi katika ukurasa wa kwanza gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Moja kwa moja sasa naelekea upande wa gazeti Mtanzania katika ukurasa wake wa kwanza hapa, wabunge CCM wamgeuka JPM, wahoji bomoa bomoa da hatima ya chama, Lukuvi Simba Chawene wawekwa kitimoto, meya mpya da kupatikana Jumamosi. Moja kwa moja sasa naelekea upande wa gazeti Raia Mwema ukurasa wake wa kwanza hapa, baada ya uchaguzi mkuu Lowassa aibukia CCM, wabunge Ukawa wachezewa rafu, Chadema sasa yavunja rekodi KUB. Moja kwa moja sasa naelekea upande wa gazeti Jambo Leo ukurasa wa kwanza. CCM yaficha silaha za kuikabili Ukawa, Lowassa yaendelea na mikakati ya kujijenga. Mwili wa Leticia Nyerere wa wasili, bomoa bomoa ya wakosesha unyumba. Mzee wa miaka 60 asema hakuna haki ya msingi kama mapenzi. Moja kwa moja sasa naelekea upande wa gazeti Zanzibar Leo. Dr. Shein asisitiza tafiti, asema zitaimarisha utoaji elimu bora. Zanzibar yagundua mbegu mpya zinazohimili ukame. Askari mbakaji afukuzwa kazi, ashtakiwa. Naelekea gazeti Uhuru katika ukurasa wa kwanza, TTCL kumilikiwa na serikali 100% itarejesha hisa zake kutoka Airtel. Profesa Mbarawa asema imejipanga, aagiza huduma bora kwa gharama nafuu. Mbunge achefua wapiga kura DC. Vigogo kitanzini kwa kutafuna mamilioni. Moja kwa moja gazeti Tanzania Daima, Lowassa Maalim hao Dodoma. Viongozi wakuu wa Ukawa walikutana katika kikao cha pamoja ambacho Maalim Seif aliwaeleza hali ya Zanzibar. Kompyuta nyeti TRA zaibwa, moja ni ile ya Maswi, hofu ya tawala. Naelekea gazeti sasa Daily News katika ukurasa wake wa kwanza, habari kubwa kabisa hapa, serikali kuanzisha viwanda vya ngozi. Na moja kwa moja gazeti The Guardian ukurasa wake wa mwisho, BOT yakamilisha mabilioni ya Uswizi. Na geukia nyuma katika magazeti haya kuangalia habari za michezo, nikianza na The Guardian ukurasa wake wa mwisho hapa, habari kubwa kabisa michezo, kubadilishwa unahodha kunahitaji heshima, sio kukimbia. Na elekea gazeti Daily News ukurasa wake wa mwisho, gazeti Daily News ukurasa wake wa mwisho, habari za michezo moja kwa moja, Simba Azam viwanjani leo katika kukabiliana na mechi kali zote zikihitaji point. Habari za michezo hizo. Na moja kwa moja sasa ni gazeti Tanzania Daima ukurasa wake wa mwisho, habari za michezo, Kibaden kuitibulia Simba Sports Club, maafande wake wanakivaa kikosi cha Mayanja Taifa Leo. Azam FC mikononi mwa wanamgambo Mkwakwani. Naelekea gazeti Uhuru katika ukurasa wake wa mwisho, Simba ya chimba mkwara, ni habari iliyoandikwa hapa. Gazeti Zanzibar Leo ukurasa wa mwisho. Naelekea Zanzibar Leo, ligi kuu bara viwanjani leo, Simba da Azam Tanga, ligi kuu kanda ya Pemba kiza kinene, klabu kamati za vutana. Moja kwa moja gazeti Jambo Leo, Simba JKT Ruvu kazini, Keri alipwa chake, Moroko akwama kutua Msimbazi, makocha wamiminika Simba Sports Club. Na moja kwa moja sasa ni gazeti Raia Mwema ukurasa wake wa mwisho, namna Samatta alivyouzwa TP Mazembe, kauli ya Rage hapa amezungumza. Na moja kwa moja naelekea upande wa gazeti Mtanzania, Azam macho kileleni, Simba yasaka heshima. Haya, moja kwa moja sasa naelekea upande wa gazeti hili Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa, Simba Azam FC kukinukisha leo. Ligi hiyo iliyoanzishwa mwaka 1965 leo inaingia katika raundi ya 15 ikihitimisha mzunguko wa kwanza msimu huu. Viongozi wa Simba hawajatulia, hii ni kauli ya Moroko. Naelekea upande wa gazeti Habari Leo, manahodha Taifa Stars wa mfunda Cannavaro, Simba Azam majaribuni tena leo. Na moja kwa moja naelekea gazeti Majira, kurasa wa mwisho ni vita ya Mayanja versus Kibaden leo. Wote waliwahi kuifundisha Kagera wanakutana leo, Mayanja akiwa Simba, Kibaden JKT Ruvu.
Moja kwa moja magazeti yanayoandika habari za michezo, nikianza na Champion katika ukurasa wake wa kwanza, habari kubwa kabisa, Pluijm amgomea Niyonzima Yanga, auvaa uongozi ishu ya ngoma kwenda Uturuki, Henry ampeleka Ajibu kwa daktari wa Cannavaro, kocha mwenye rekodi zake arudi Simba Sports Club, aipa sharti zito Simba, amtaja Kasim Dewji, Pluijm Tambwe wavurugana mazoezini. Ukurasa wa mwisho gazeti hili Champion, Van Gaal tumerudi kwenye ubingwa, Ozil Sanchez warejea kuivaa Chelsea. Na moja kwa moja naelekea gazeti Lete Raha ukurasa wake wa kwanza, Yanga ndiyo basi tena, na kuna ratiba hapa imetolewa kombe la Mfalme, ukurasa huu wa kwanza. Mayanja aja na kikosi cha ubingwa Simba, Ronaldo Messi sasa damdam. Ukurasa wa mwisho gazeti hili Lete Raha, damdam, Ronaldo Messi wazika bifu, Van Gaal ataipa ndoo Man U. Hii ni kauli ya Rogers. Naelekea sasa gazeti Dimba ukurasa wa kwanza, Simba yatega bom jeshini, yaifungia kazi JKT Ruvu, Niyonzima ajaza watu mazoezini, Pluijm aijaza upepo Yanga, wachezaji wa vimba vichwa waapa kurejesha dozi Jangwani, kocha Chile ataka Messi, Neymar, Suarez wafungiwe. Ukurasa wa mwisho wanarudi Hazard, Sanchez, Ozil kunogesha mechi ya Arsenal versus Chelsea. Kocha Chile ataka Messi, Neymar, Suarez wafungiwe. Blatter bado anakula hela ya FIFA.